Sometimes there could be a family gathering ambayo itatoa repentance pamoja kama jamii. Unaweza kuwa na ule mkutano, pengine hata kuna mtumishi wa Mungu ambaye anakuja na anakuja akijua ni nini anakuja kufanya kama jamii, na anapowaelekeza unakuta ya kwamba the pattern is broken. I want to say there are so many people who are living under ungodly patterns. Some of them are so pronounced that your neighbors can see. Some of them are silent that even you can ignore yourself them. That the same place you are last year is the same place you are. The same resolutions you are making 3 years ago. The same resolutions you are making 5 years ago. We hauoni kuna kitu imejirudia. Unafanyanga tu resolution, unasema nitafanya hii, nitafanya hii, nitabadilisha hii, na uko tu pale pale. Hii ni mambo inakwambia yachukulie na uzito zaidi. Hiyo sio kawaida. So ninasema kuna patterns ambazo some of them you may take them for granted na uone kama ni kawaida, lakini sio kawaida. Hili ni jambo unafaa kulipatia uzito, na ukilipatia uzito linavunjika. Bwana apewe sifa. Nataka nikwambia kwamba mateka wanaweza kuokolewa mikononi hata ya wenye nguvu. Praise the name of the living God. Kwa sababu tuko na mmoja ambaye ni mwenye uwezo wote. Ninataka nikwambie hakuna hali, hakuna pattern ambayo haiwezi kuvunjika kupitia kazi ambayo imekwisha ya msalaba. Praise the name of the living God. If you only know your part and how to enforce that promise of the finished work of the cross. Praise the name of the living God. Because the Bible says in Colossians chapter 2 and verse 14 that when Jesus was nailed on the cross, he canceled the written code with its regulations that was against us and that stood opposed to us. He took it, nailing it to the cross. Praise the name of the living God. Every demonic coding over your life was nailed on the cross of Calvary. And you can arise by the blood of Jesus. You can arise by taking your part and declare this pattern over my life, this pattern over my family must come to an end in the name of Jesus. I release a grace over your life to break patterns in the name of Jesus. There are some people who need to be helped to come out of some patterns in their life. Some of them are not even aware what is happening, but the Bible says the entrance to the word of God bringeth light and understanding to the simple. Kwa sababu unaweza kukuta ya kwamba hata wale tumeokoka na Mungu ametusaidia viwango fulani, ukitafuta sana utakuta ya kwamba bado kuna kiwango kingine Mungu ameweka ambacho unahitaji Mungu akusaidie ndio uingie pale. That means unakuta ya kwamba there is a level ambayo umeexperience uhuru na ushindi, but there is still a level. Paul alikuwa anasema, and he was an apostle. Praise the name of the living God. In the book of Philippians, alikuwa anasema in the book of Philippians chapter 3 and verse 11 ya kwamba hata yeye and somehow attain to the resurrection from the dead. Then verse 12, the Bible says, not that I have already obtained all this. It's very important to know that we have not obtained everything that there is through Jesus Christ. Not that I have obtained all this or have already been made perfect, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Kuna mambo Yesu alinishikia na sijayapata yote. I don't consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and straining forward to what is ahead. And then verse 14 nasema, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. And then verse 15 nasema ya kwamba all of us who are mature should have such a view of things. And if on some point you think differently, that too God will make it clear to you. Watu wale wamekomaa huwa wanaelewa ya kwamba Nime make progress katika maisha yangu na nimefika kiwango fulani, lakini bado kuna kiwango sijafikia. Na kwa hivyo wapendwa, it is a time to press on, kwa sababu bado kuna mahali ambapo sijaweza kuingia. Ndiyo, Mungu amenibariki, amenisaidia kwa njia nyingi. Mungu amekubariki, amekusaidia kwa njia nyingi. Hata kuokoka ni muujiza. Kuna baraka umeona, lakini hiyo hali ya kutambua ya kwamba bado sijafika, bado kuna mambo Yesu amenishikia na bado sijaweza kuyashika, hiyo ni jambo la watu wamekomaa kuelewa that there is still more that is available for me through the finished work of the cross. Praise the name of the living God. Because some of us, we may be dealing with even with territorial patterns. Sometimes you deal with patterns in your family. But after dealing with the patterns in your family, you find the geographical location where you are living. There are also patterns. In 2 Kings chapter 2 and verse 19, wakati walipoenda kwa Elisha, hawakuwa wanaongea juu ya jamii ya mtu binafsi. It is the men of the city said to Elisha, "Look, our Lord, this town is well situated as you can see, but the water is bad and the land is unproductive." Hili ni jambo hawakuwa wametazama kwa jamii moja, walikuwa wamelitazama kwa muji. Ha? So when we are pressing on, kuna kiwango unafika, unaanza kudeal na patterns ambazo naangalia mji wa Nakuru, kuna mahali kanisa halifiki, kuna patterns ambazo hufanyikia watumishi wa Mungu wanapojaribu kuinuka. Ha? Sasa unatoka kwa jamii unaingia kwa muji, unaangalia tena nationally, unaanza kuona kuna maceiling za ufalme wa giza. Because the Bible says in the book of Isaiah chapter 25 and verse 7, katika mlima wa Bwana Mungu ataharibu sitara. On this mountain I will destroy the shroud that enfolds all peoples, the sheet that covers all nations. This is not just about a family. Ya kwamba kuna ceiling ambazo zinawekwa hata katika mataifa. Unakuta kanisa la Kenya kwa jumla kuna viwango tunajaribu kuingia. Ya? Kenya is a springboard of revival. Na tumepokea huo unabii. Lakini niambie, ni wahubiri wangapi wana make international impact? Ndio tunaenda kule nje, unaitwa na kanisa ya watu 30 hapo unahubiri, kanisa la watu 200 unahubiri, lakini kufanya mikutano mikubwa ambayo unaenda inatingiza mji ama taifa, na sio kwamba Mungu hajatuitia mambo kama yale, na ndiposa tunapokea neema ya kujenga. Praise the name of the living God. Na hii neema ya kujenga itatusaidia kushughulikia hizi patterns katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu pia tunapojenga lazima tujue ni nini ambayo tunapaswa kushughulikia. Praise the name of the living God. Lazima tujue ni vizuizi gani tunapaswa kuondoa. Praise the name of the living God. Biblia inasema in the book of Isaiah chapter 58 and verse 12. Hii ni one of the promises ya maombi ya wale wanaoomba na kufunga. The Bible says, "Your people will rebuild the ancient ruins and will raise the age-old foundations. You'll be called repairer of broken walls, restorer of street with dwellings." Praise the name of the living God. May you be called the one that who is able to rebuild the ancient ruins, who will be able to raise the age-old foundations. Praise the name of the living God. May you be called a repairer of the broken walls, a restorer with the street, with dwellings, in the mighty name of Jesus. Hii inamaanisha nini katika jamii? Kuna watu Mungu anawapatia neema ya kufungua njia fulani ambazo haziko. Mungu anakupatia neema, unafungua njia za utajiri, unafungua njia za ndoa na jamii kusimama, unafungua njia za masomo na watu kusoma hata waende ng'ambo bila kuzuiliwa, unafungua njia za watu kuokoka na kuokoka ya kweli na kumtumikia Mungu. Praise the name of the living God. May God grant unto you that pioneering grace in the mighty name of Jesus. May you be able to rise and destroy every cycle that is ungodly in your life, in your family, In the mighty name of Jesus. Oh my God, utakomboa wengine namna gani kabla hujashughulikia maisha yako wewe mwenyewe? Utaweza kufungua wengine namna gani kama we bado umefungwa? Unaanza na maisha yako, unatangaza kufunguliwa kwa maisha yako, unaanza kuingia kwa jamii. Reka baganda, hapo ndio tulianza. Unaanza kushughulikia maisha yako wewe mwenyewe, unaingia kwa jamii, unaingia kwa muji, unaingia kwa taifa, from one glory to the other. In the mighty name of Jesus, I announce by the grace of a builder that every ungodly pattern in your life, in your family, will be broken in the mighty name of Jesus. Patterns that are ungodly, that are pursued you, pursuing your family. Oh my God, spirits of premature death, in the mighty name of Jesus, spirits of failure, uncommon failure, academic failure, failure in business, in the name of Jesus, inability to rise, in the mighty name of Jesus, I decree and declare they shall be broken. Yes, every demonic coding, in the name of Jesus, we are decoding now by the blood of the Lamb, in the name of Jesus. Every demonic coding, in the mighty name of Jesus. Shatabaganda rima, Rekabaganda rima, Rekamaganda rima anda. Can somebody open your mouth and cry for mercy? And tell God, I plead for mercy. I plead for your forgiveness in the name of Jesus. Evil covenants, evil agreements, sexual perversions, sexual altars.